Anasema kazi iendelee mama, tutafanyaje tena?
Nafikiri kikubwa kinachoenda kutokea Kigoma kila mtu anakijua. Kuna mechi ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation kati ya mahasimu wa soka la Tanzania Simba na Yanga. Mechi ya kwanza kabisa kufanyika katika mkoa wa Kigoma. Pamoja na game kuwepo tayari inachezwa siku ya Jumapili. Sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye game, kwenda kuiangalia kitofauti kidogo na game ambazo tumezishuhudia kwa hivi karibuni baina ya timu mbili. Na kama ambavyo tayari tumekuwa tukifanya maandalizi kwa upande wetu kama Clouds kwa kushirikiana na TRC. Jukumu ilikuwa ni kuwapa nafasi mashabiki kutoka maeneo tofauti na mkoa wa Kigoma kwenda Kigoma kushuhudia mechi kwa kuwapatia usafiri maalum, na hilo limekamilika. Sasa hivi mashabiki waliopata nafasi ya kukata tiketi wako hapa na inasubiriwa muda ili safari iweze kuanza na kuelekea Kigoma tayari kwa ajili ya kushuhudia huo mtanange wa fainali siku ya Jumapili.
Mchezo huu ni mzuri na una hamasa yake, ukizingatia kuwa Simba tunataka kwenda kulipa kisasi kutokana na kilichotokea tarehe 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sie tunataka kwenda kulipa kisasi na wao wanataka kwenda kudhihirisha kuwa wao ni wababe kutushinda sie. Kwa hiyo kila timu ina mikakati yake. Mchezo lazima utakuwa mgumu na utakuwa na hamasa yake.
Awali ya yote, mimi ni damu Yanga damu. Kwa majina anaitwa White Yanga au White Mapesa. Kigoma safari yetu sio ya kwenda tu kutembea, bali ni kwenda kuchukua ushindi ambao hawatotegemea, kwa sababu sisi ndo mabingwa wa dabi na sisi ndo mabingwa wa kihistoria. Hakuna mtu yoyote au mtu yoyote ambaye anaweza akaweka hujuma kwenye mechi yetu tukacheza. Hizo janja janja wanazozitumia hizo za upande wa pili hatuna nazo, lakini niseme tu niainishe kabisa kwamba tunaenda kugusa pale kwenye mshono.
Na number one, Rais Samia yuko hapa. Wanasimba anasema kazi iendelee mama, tutafanyaje tena?